Unafahamu kwamba InnossB kutokea Kongo amekuwa nominated kwenye tuzo za BET kwenye kipengele cha Best International Act akishindana na kina Burna Boy, lakini kuna Sho Madjozi kutoka South Africa. Sasa Diamond Platnumz ameweza kumwombea kura kwa mashabiki zake vile vile waende kumsupport InnossB. Kwanza alianza kwenda comment kwenye page ya BET ambapo huko ameposti picha za wasanii wote ambao wanagombania vipengele mbalimbali. Alikuja kwenye hii posti ya InnossB akaweka tu emoji za fire and then akuishia hapo, akaenda kwenye account yake ya Instagram. Alichokifanya Diamond ni kuweka picha ile ambayo imepostiwa na BET kule, alafu akaandika tafadhali naomba nenda kwenye page ya BET kisha like na comment kwenye picha hii ya InnossB ili kumwezesha InnossB kushinda hii tuzo ya BET. Huyu ni nusu yetu na ushindi wake ni ushindi wetu. Let's go. Please go kwenye page hiyo ya BET, then like and comment on official InnossB picture so that for him to win BET Awards, BET Award, let's go. Na InnossB akaja comment hapa kwa kuandika asante sana Simba, akaweka na emoji ya kulia kwa of course ni ku appreciate hii love ambayo Diamond ameweza kumuonyesha.
Yeah, ni kweli kwa sababu unajua tunasemaga wasanii kwa wasanii kupeana support, na tunaelewa ni kwa jinsi gani YopeRemix imempa InnossB jina kubwa kabisa. Tanzania hapa kuna mashabiki wengi walikuwa wamjui, lakini kupitia remix ya Yope wamemfahamu, na ile ngoma tuseme imekuwa kubwa sana duniani, tumeshuhudia ikifanya makubwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa Diamond kumwombea mshikaji kura amefanya sahihi sana, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo walishirikiana na kwa jinsi gani ile ngoma ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwa nguvu ya Chibu, yes, naamini inawezekana kwa haya ambayo anamsupport jamaa akachukua tuzo hii. Yeah.
Kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika Diamond, tayari ukienda Instagram utakutana na fan page zake wameshaanza kuposti, wanampromote sana InnossB. So inawezekana vile vile kutumia nguvu yao basi wakafanya chochote kitu kile ambacho kitaweza kumsaidia InnossB kushinda tuzo hii. Na unafahamu wimbo wa Yope umepata views nyingi sana, though original nayo iliweza kufanya vizuri, lakini YopeRemix ikaja kufanya vizuri zaidi. Na InnossB kama ulivyosema alikuwa ni msanii ambaye anafahamika, lakini amepata mashabiki wengi sana hapa Tanzania baada tu ya kumshirikisha Diamond kwenye wimbo wake wa Yope, ambapo akaja kufanya YopeRemix. Na kama haitoshi, nakumbuka alikuja kutumbuiza vile vile kwenye Wasafi Festival. So amekuwa na ile connection kati yake na Diamond na like brothers sasa hivi kama kaka wanasapotiana hilo. Na ndio maana leo Diamond anaichukua ama kuizungumzia tuzo hii ya BET. Kama ikitokea InnossB kashinda, basi anasema ni tuzo yake pia, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.